Welcome to the Daily Hustle, where we explore the stories of young entrepreneurs making a difference. I am your lovely host, Clara Ndinda, and on today's episode, we are going to be interacting with Davie of Makucha Hub. Yani, madam, hii episode mtapenda. And my guys, because I've seen very many young guys out here, wana itaita watu huku kwa streets, mkuje mtengenezwe makucha. He's going to be telling us each and everything you need to know about the nails business. He started from nothing and now he has a whole business. He has employed very many people, and I want us to hear his stories. So kama leo mnataka kulearn about the nail business, be sure to watch this video till the end. And if it's something that you've always wanted to do or you have a friend who wants to do it, make sure you share this video and don't forget to subscribe for this and more important and very interesting stories. Ladies and gentlemen, as promised, I told you I'm going to be bringing you Davie of Makucha Hub. And as you can see, ako hapa anachapa kazi smart. So tutakuwa na 1 2 moja hivi na yeye, and he's going to tell us what he does for a living, how the nail business is going. Na nasikia hii biashara iko na pesa sana. So he's gonna give us tips here and there. So kama uko huko nje and you want to get into this business, make sure you watch this video to the end because he's going to be dropping gems like nobody's business. Sawa sawa. Aya. Sasa Davie, hebu jipige intro.
Poa sana. Kwa majina naitwa Davie. Ya, mi nafanyanga nails. Niko kwa industry ya beauty. Ni mi hurembesha warembo hii town hii Kanairo. Ya.
And ulianza hii biz. Okay, hata before nifike hapo, nini iliku inspire uingie kwa biz ya kurembesha warembo?
Okay, kitu ilini inspire kufanya hii biz, nilikaa tu chini nikaonanga anything to do na women haijaienda wrong. So kuna tu beshte yangu akaniambianga, hii biz ya beauty amekuwa akifanya for a while, nimekuwa ikimsustain. So ni yeye aliniconvince akaniambianga hii niingie kwa hii industry ya beauty iko sawa sana. So nikaamua kuipea chance, na since niipee chance naonanga tu iko poa sana.
So for how long have you been in this business?
Nimekuwa kwa hii business since 2018. Yeah, for like six years hivi. Yeah.
Okay, mmesikia he's been in the business for 6 years. Na unaona hajai wacha. It's the consistency for me. Na mmesikia you never go wrong with anything to do with beauty and anything to do with women. Kama unataka kutengeneza pesa, target the women. Davie ametuambia target the women. Sisi huko nje tuko na pesa na mnatuitanga gold diggers. Are you for real? Anyway, Davie, nataka kujua hii ni kitu umesomea ama ni kitu uko passionate about? Like why this?
Okay, hii ni kitu nilikuanga na passion nayo but sikujua ndaanzia wapi. So niliendanga shule nikasomea for like 6 months. So after kusomea ndio saa nikaanzanga kufanya sasa. Yeah, niliendanga shule Beauty Point College. Yeah, for like 6 months nikasoma story na manicure, pedicure, kuweka kucha. Yeah, and then so ndo nikaanzanga kufanya.
So unataka kuniambia hii kitu hata hao maboy wote tunaonanga hapa tao wakituitaita ni vitu wamesomea, haikwangi guesswork?
Okay, kuna wengine tu learn tu maybe from their friends. Wengine hawaendangi shule. Unapata maybe kuna mtu tu ako gifted, like anaweza angalia venye mtu anafanya, analearn, anajua. But kuna wengine huenda shule, wanasomea and then wanaanza kufanya. Yeah.
So how, juu sasa hii ni daily hustle, clients unapatanga wapi? Juu nimeona if you are in Nairobi, hao watu wa nails wamejaa huku nje. How do you get your clients?
Okay, for me mostly clients wangu napatanga through referrals. Mi nikikujanga hapa job na nipate client, huwanga nataka nimtengeneze vizuri. Once nimemtengeneza vizuri, huyu client unapatanga amenirefer kwa mabeshte wake, ama akikuwa anatembea mahali mtu aone hizo kucha zinakaa poa, anamuuliza, hizi kucha ulifanyia wapi? Unapata ameniambia, kuna boy anaitwangwa Davie pale Tembo House ndiye ameniweka hizi kucha. Sasa unapata amepeana namba, huyo client amechukua namba, amenipigia na amekuja nimemtengenezea. Sasa mimi mostly napatanga through referrals. Yeah.
Okay, if you do a great job, kazi inajiongelelea. Unaona yeye anapatanga from referrals. Na hao maboys wanakwanga huku nje, how do they, ushaijipata kwa situation kama hiyo?
Okay, for me Naweza sema niko lucky juu si kuanza like kwa street kuita watu, juu kuna maboys unapatanga wako kwa streets wanatembeza hizi macutex, wanaita mtu, ukipita hivi wanakushika mkono, "Hey, nikufanyie nini?" So mi sijaijipata kwa hiyo situation ile, like nilijipatanga tu place at least iko somehow better. So nikapick tu from there. Yeah.
So juu sahii najua kuna maybe majamaa wana watch hii episode na wao wako hapo nje, huwa wanasimama wakiita watu, unaweza wa advise aje ama unaweza wa motivate aje waendelee kupiga biz, ama how can you advise them waendelee kuweka kazi wafike kwenye we umefika?
Okay, mi naweza waambia ama boys uko hapo nje, ndio sometime inakuanga challenge hiyo kukimbizana na makanjo nini, unapata sometime wameshikwa nini. So ile kitu tu naweza waambia mostly siku hizi kila kitu mostly ni digital. Siku hizi watu wengi wako digital. So badala ya kuendanga maybe hapo nje unasumbuana na kanjo mara umeshikwa hivi na hivi, naweza advise mostly tu unaweza jimarket pia online tu. Unaweza fungua page kama ni ya TikTok, kama ni ya Instagram, ama kama ni ya Facebook. So ukifanya tu kazi yako tu fiti, unapiga kapicha, unarekodi, unarusha online, unarusha online. So watu wameanza tu kuona kazi yako, wameanza kukutafuta, kukutafuta. So from hapo utapata maybe network yako ya clients imeanza kugrow. So hata hauna hiyo time ya kwenda hapo kwa streets kuanza kuita watu na kuwavuta. Yeah.
Okay. Now what are some of the main challenges watu wa e-biz mna face?
Mostly challenges mostly saizi tuna face e-biz like for now zimekuwa so many, unapata ziko all over. Sa unapatanga maybe kama wale maclients walikuwa wanakuja kutengenezea tao, unapata kuna wale hawakujangi tao siku hizi juu mabiz zimefunguliwa kwa my estate, ziko huko, ziko mingi. Sa unaona but sasa hiyo haijaifanya ati to give up kufanya hii job juu kuna tu wale bado unapatanga maybe wamekaa mtao tu or wanakuja tu specifically juu yetu. Yeah, so unapatanga tu bado hatujaikosa ati client ile kabisa. Yeah, juu so long as bado uko tu na kazi poa na client anakupenda, anaweza tu toka all the way mtaani akuje tu tao kufanya kucha na arudi. Yeah.
Smart. So vijana uko nje, whether you're a young person, usishinde hapo ukisema, "Oh, sijui hakuna kazi, hakuna kazi" ama nini, ama maybe you're in this industry and you want to do nails. Mmeshaambiwa the best way to get clients, we are in the digital era. Fanya kazi yako safi, piga picha, kazi mzuri inajiongelelea and people will definitely book appointments for you, and with time utapata we mwenyewe una grow, utapata clients na you'll start make money, you'll start making money juu hey, mi nasikia hii biz iko na pesa, ni ukweli?
Hii biz, huwezi lala njaa by the way. Kama uko na kazi poa, hauwezi lala njaa.
So in a day, kama uko willing kutuambia roughly unaweza toka na pesa in a good day unatokanga na pesa ngapi?
In a good day, like maybe nikitengeneza client kama wanne watano, siwezi kosa kama ka 5K or ka 6K, so yeah.
Majama, mi nafungua biz ya nails. I'm quitting my job, nafungua biz ya nails. 5K every day. Ebu piga hiyo hesabu, do the math. Na ebu nikuulize, how do you deal with clients wenye wako na attitude?
Okay, sometime by the way, hiyo ndio inakuanga pia challenge yetu. Unaweza pata client amekuja ako na ma attitude, maybe ako na stress zake, maybe amekosewa na mtu. Yeah, sasa unapata client amekuja like unampaka hii color anakataa, anasema utoe, unatoa, anachagua ingine, hataki, anaingia online na anaanza kugoogle macolour zingine like sasa. So hii kazi pia sometime inatakanga tu patient na kuelewa tu kila mtu. Juu si kila mtu atakuja hapa akiwa ati na mood mzuri, ama maybe mtu ako na ma stress zake, kitu imemhappenia maybe mahali, so anaamua tu akuja atolee stress hapa. So mi mostly sichukuliangi client kama huyo ati nianze kuwa na mahasira, nianze kumuongelesha vibaya nini ile, like mi huanga tu na try all my best at least maybe nisimuongeze tena stress zingine, at least tu hata kama ndakaa na yeye hapo time mob, maybe nikitry kuangalia kitu anataka ama nini, huwanga tu navumilia tu, at least na try tu pia sitoke kama nimemkasirisha ile sana. Yeah.
Sawa, ndio tusiongee mingi sana. I think he's dropped some gems. Davie, nataka kuna msee ako hapo nje, maybe anataka kuingia kwa hii biz. What would you advise them? Wapatie tu advice ya, what to do, what to look out for, how to start the nail business, how to stay consistent, and how to make money out of it.
Okay, mtu ako hapo nje anataka kuanza hii biz, kitu ya kwanza tu naweza kuambia tu ni unakuwa tu na ile tu na passion na kuwa na interest. Juu unaona kama una passion na kitu haiwezi kukumotivate like ati uifuatilie sana or ukuwe consistency nayo. Unaona? So once umeingia kwa hii industry tu, inafaa tu unajituma tu, like no matter what challenges una face, usiai give up ile. Juu hata mimi ndio nifike hapa like nianze kukuwa na line up ya ma clients, nilikuwa na so many challenges. Juu hata kuna time nilikuwa nakaanga siku mbili tatu sijatengeneza client, sijaguza client. But sasa unaona ningekuwa ni mtu sija decide tu like nataka kufanya hii biz, ningekuwa niliachanga, but sikuwahi give up, unaona? Pia kama unataka kuanza hii biz, kitu ya kwanza pia unafaa unaangalia location. Juu unaweza weka hii biz maybe place yenye hakuna flow ya watu, unaona? Or maybe kama unataka kuweka place maybe iko somehow imejificha, inafaa pia unaangalia sana marketing, unaona? Ya juu unaona hii biz mostly inatakanga tu like unajituma tu daily, whether uko na client ama hauna, unafanga tu unamwanga tu kama ni kazi ni kazi. Juu mimi nakwanga tu nimejiambia tu kila siku tu lazima tu nikuje job, whether client amebook ama hajabook, ile nasemanga tu Mungu tu ndiye anajuanga tu siku yangu venye itakuwa, unaona? Alafu pia mtu anataka kuweka hii biz, mtu anataka maybe kuanza hii biz, kitu ya kwanza naweza kuambia tu ni uchukue tu time yako tu uistudy tu vizuri. Juu kuna wale ma clients unaweza kuja umtengeneze madhogodhanio aone, huyu mtu amenipaka nini hizi. So unaona sasa client kama huyo atarudi na ataenda kuharibia jina yako huko nje aseme, kuna salon wanatengenezanga vibaya, wako na services mbaya. So unaona from there utapata biashara yako itaenda hata itaanguka, ataenda kuchome jina huko nje, so hata kazi yako haitaendelea vizuri. So once umeamua kufungua hii kazi, amua tu kufanya tu kazi poa, piga tu kazi safi, unatengeneza client vizuri, unakuwa na customer services mzuri. The moment tu umefungua hii business na uko tu na services poa, unapatanga hao ma client ndio wanafanyanga biz yako ina grow. Unaona, juu wataenda wakutengeneze jina huko nje waseme, kuna boy anafanyanga kazi poa mahali fulani fulani. So unapatanga with the time biz yako imepick na imegrow na imeendelea vizuri. Yeah.
Okay, I think he has mentioned everything that you need to do when you're starting or when you're thinking of starting a nail business. As he said, you can always start small, and with time, kama unafanya kazi mzuri, you will definitely grow. People will refer you to their friends, and that is how you build a network of clients. Now, this cannot be the daily hustle bila kuongelelea story ya pesa. And here, I want to introduce you guys to a platform called Haba Haba. Haba Haba is a savings platform where you save your money, you're getting a 12% interest on your money that you have saved. Davie, una saving?
Na savingi but sijajua about hiyo.
So, Haba Haba, acha sasa ni kuintroduce. Unajua pia si tunapea watu nini poa. So Haba Haba, it's a platform from inaitwa eZawadi. So Haba Haba ni platform ya kusave. Unaona kwa hizi platform zingine una savingi but do yako inabaki tu vile vile. But on Haba Haba, when you save your money, unapata 12% interest. So inaenda ikigrow. So you can get Haba Haba on Play Store or on App Store. Una download and you start your saving journey today. Unasikiaje hiyo maneno?
Hiyo form iko poa sana. Naweza kuwa interested kusave juu sahii bila kusave manzee, unaweza kuwa pabaya sana.
Na unaona hii una save na do yako haikai tu hapo imezubaa. Unapata 12%. Ai, hata bank hazipeanangi 12% interest. So are you willing to try Haba Haba?
Yeah, I'm very willing to try it. Yeah.
So guys, I'm going to show Davie how to save on Haba Haba. We'll download the Up together and I will register him that he will start his saving journey today. At least sasa apate pesa ya kununua gel zingine, makucha na nini. Unajua pesa ya interest ni pesa tu umeweka mahali, yenyewe ina grow. So that has been the Daily Hustle. Don't forget to like, share, subscribe and hit that button. Share this video with your friends kwa sababu tunataka tusaidiane kama mavijana. Msishinde hapa mnasema hakuna kazi, hakuna kazi, au sijui nini. Kazi ziko, ni wewe ujitume. Thank you very much. I have been your host, Clara Ndinda.